Hii ni moja ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikihusisha hususani katika swala ambalo klabu ya Young Africans ilinyimwa goli katika mchezo wa kufuzu katika hatua ya nusu fainali CAF Champions League barani Afrika. Sasa ni kwamba kuna taharuki ambayo imehusishwa na video hii kwamba kumbe Young Africans kupangiwa na Mamelodi Sundowns ilikuwa ni mpango mkakati kuhakikisha kwamba Mamelodi Sundowns anapita kupitia Yanga. Inamaanisha kwamba Yanga alipangiwa Mamelodi Sundowns kwa makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba Young Africans haiendi popote, na maana kwamba Young Africans ilifanyiwa figisu toka kwenye mchakato mzima wa draw ambayo ilipangwa hususan katika hatua hii ya robo finali. Na ni kwamba video hii ikimwonyesha moja ya watu au maofisa ambao walihusika katika draw nzima ambayo ya kuhakikisha kwamba timu gani itakutana na timu gani katika grupu lipi na lipi. Kwa hiyo katika ile draw ambayo ilichezeshwa ni kwamba ukiangalia vizuri katika hiyo video kwamba kuna kidude hicho ambacho alikificha hivi, alifanya kama anaenda kukibadilisha kwenye kwa chini, lakini kamera ambazo zinavyoonyesha kwamba ni kwamba kidude kile kilikuwa kimeshatengenezwa kabisa ambayo kimeshakuwa kishawekewa timu ya Mamelodi Sundowns kwamba Yanga anakutana na Mamelodi Sundowns. Kwa ukiangalia pale mkono mwingine haukufika chini, inamaanisha kwamba aliuweka juu ya kinanilio kile alafu akaurudisha tena, akaurudisha tena. Kwa hiyo ni kwamba huu mpango mkakati kwamba huenda tayari ushatengenezwa toka awali kabisa. Kwa hiyo hata ingekuwa vipi, Young Africans alikuwa anatengenezewa njia ambayo ni ngumu kupita kwake, ijapokuwa Young Africans kajitahidi kwa kadri ya uwezo ambavyo anaweza, lakini kwa namna ya baadhi ya viongozi imeonekana kwamba kuna rushwa ambayo huenda imehusishwa katika soka la mpira barani Afrika, hususan katika moja ya taarifa ambazo zinazosambaa ni kwamba Young Africans hakutakiwa kwenda hatua inayofuata. Na hata ukiangalia Simba mara nyingi akifika hatua ya robo finali huwa anapangiwa timu ambazo ni ngumu, na mara zote au mara nyingi amekuwa akipangiwa na Al Ahly ambayo kwa Simba ni ngumu kupenya kutokana na Al Ahly ni kikosi ambacho naweza kusema miongoni mwa timu ambazo bora barani Afrika, basi Al Ahly huwezi kukosa kuitaja ukiachana na Mamelodi Sundowns ambayo imekuwa au imekuja kuwa bora zaidi kwenye miaka ya hivi karibuni ukilinganisha na Al Ahly. Sasa ni kwamba hizi timu za Tanzania huenda zimetengenezewa mikakati ambayo zihakikisha kwamba kupenya kwenda nusu fainali iwe ni ngumu kwao, na nadhani kwamba imekuwa labda wanahofia kwa kile kwamba timu za Tanzania mara nyingi sana zikiwa nyumbani huwa zinapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo huenda wanahofia kwamba kama Simba au Yanga akipita basi kuchukua kombe ni rahisi, kutokana na endapo timu ikifika fainali, kama tunavyojua kwa sheria au kwa kanuni za mpira wa bara letu la Afrika kupitia shirikisho la mpira la Afrika, nazungumzia CAF, ni kwamba fainali inachezwa katika sehemu mbili, inachezwa home and away. Inamaanisha kwamba ukiwa nyumbani unacheza fainali, ukiwa unaenda tena unacheza away na yule ambaye mpinzani wako ambao unacheza naye fainali. Kwa hiyo inakuwa ina advantage kwa namna moja au nyingine, kutokana na endapo timu moja ikapata matokeo mazuri ikiwa home, basi away kule uwezekano wa kutwaa au kupata matokeo mazuri na kutoa ubingwa inakuwa ni rahisi. Na nadhani kwa Tanzania ingekuwa rahisi sana kutoa huu ubingwa kwa sababu timu za Tanzania zimekuwa zikipata matokeo mazuri sana hapa zikiwa nyumbani, nazungumzia Tanzania ukilinganisha na timu zingine barani Afrika zimekuwa zikipata matokeo nyumbani, lakini si makubwa kama timu hizi zingine ambazo zinapata kama Simba na Yanga. Na nadhani hiki ndo kilichohofiwa kwamba endapo timu hizi zikipenya katika hatua hii ya nusu fainali na zikaingia fainali, basi zingechukua ubingwa. Kwa hiyo nadhani ni mipango ambayo labda imehusishwa na upangwaji wa matokeo na rushwa ndani yake, na ndicho ambacho huenda kimehusika katika swala zima hilo. Na nadhani hii Labda naweza kusema kwamba endapo ikiendelea hususan katika football la Afrika, basi huenda ikadhorotesha mpira wetu wa Afrika kwa ujumla na kufanya usifike mbali zaidi. Na nadhani kwa namna ambazo Simba na Yanga zinavyokutana na timu ambazo ni ngumu, naweza kusema kwamba si kwamba wao wanahisi kama wanazikomoa, lakini kwa upande mwingine wanazipa experience kubwa, kwa sababu tayari zinakuwa na uwezo wa kupambana na timu hizi zinavyokuwa zinakutana mara kwa mara, basi zitakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na kila aina ya timu, kutokana na tayari imeshakutana na timu ambayo ni ngumu na ni ngumu ambayo kupata matokeo. Kwa hiyo ikutana na timu ambayo si ile ambayo yenye wachezaji wenye quality kubwa, basi inakuwa inapata matokeo mazuri zaidi. Sasa mwanafamilia, ndo hali halisi ambayo iliyopo, na nikwambie tu kwamba kama ni mara ya kwanza kabisa kupitia YouTube channel yetu, nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na pia usisahau kuweka maoni, na usisahau kulike na kushare, na usisahau kuturn on notification. Utapata habari, utapata notification.